Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA imewahimiza masheha kutoa mashirikiano ya pamoja katika zoezi la uhakiki wa majengo unaotarajiwa kufanyika kwa lengo la kujua majengo yanayohusika na ulipaji wa kodi za majengo kwa mujibu wa sheria. Kamishna Mkuu wa ZRA Yusuf Juma Mwenda amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeanza kutekeleza sheria ya ukusanyaji wa kodi ya majengo, hivyo kuamua kukutana na masheha wa kisiwa cha Pemba kwa lengo la kupatiwa elimu juu ya kodi ya majengo. Kamishna ametaja majengo ya makazi ambayo yatahusika kutozwa kodi hizo na ambayo hayatatozwa kodi ikiwemo majengo ya ibada, shule na hospitali.
Masheha kuwaomba washirikiane na watendaji wetu ambao watapita kuhakiki majengo na kiasi wanachostahili kuchangia kama kodi. Katika mambo tuliyowaeleza ni kwamba kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wamesamehe kulipa kodi ya majengo kwa makazi yote yasiyo ya ghorofa. Lakini tumewaeleza pia majengo ya makazi ya ghorofa yatachangia 10,000 kwa mwaka, ambayo ni sawa na shilingi 830 kwa mwezi, na majengo yote ya biashara ya kawaida na ya ghorofa yatachangia shilingi 50,000. Lakini tumeenda mbali kuambia kuna majengo yaliyosamehewa kutozwa kodi ya majengo, yakiwemo majengo ya ibada kwa maana ya misikiti yote, makanisa yote, majengo ya serikali zikiwemo shule, lakini majengo yanayotumika kwenye shughuli za public na yenyewe yamesamehewa.
Kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Matar Zahor Masud pamoja na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatibu wameahidi kutoa mashirikiano kwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar katika kutekeleza majukumu yaliyokusudiwa.
Kamishna, nikuahidi wazee wangu hawa ni watu rahimu sana. Sisi ndio jeshi letu la mapambano, na kazi hii watakwenda kuifanya kwa nguvu na moyo mkubwa sana. Na sisi tuliona dhamana ya kuendelea kuwasimamia, kuelekezana, tutakuwa tunafuatilia namna ambavyo jambo hili linafanyika. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais afanye mambo mengi, lakini kwa kumpa ushirikiano, kumpa nguvu, lakini kumsaidia kuweza kuwa na nguvu ya kufanya yale ambayo anataka kuyafanya.
Tunaamini kwamba timu hii ni spirit ya chachu ya kuleta maendeleo. Umepewa vijana, naamini kwamba vijana hawa watatuvusha. Vijana hawa wako kikazi zaidi, lakini tunawaahidi kwamba sisi lolote ambalo mnahisi kwamba hili lisimamiwe na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, sisi tuko tayari. Mimi na mwenzangu wa Kusini Pemba tuko tayari, na kwa bahati nzuri alikuwa likizo amesharudi. Naamini kwamba spirit yetu mnaiona, lakini niseme kwamba mwisho wa siku tutaangaliwa kimkoa kwamba je, tumefanyaje? Mimi naamini wakuu wetu ambao ni wakuu wa shehia, masheha, hili suala linakwenda kwa mlipa mshahara.
Licha ya kutaka kupatiwa ufafanuzi wa maswali mbalimbali yanayohusiana na kodi, baadhi ya masheha wameahidi kutoa mashirikiano ya kutosha kwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ili kuhakikisha zoezi hilo linatekelezeka ipasavyo.
Nina imani kwamba wananchi wetu wakipewa elimu hii wataifahamu na itaisaidia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupata kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Sisi tuipeleke kwa wananchi wetu na wananchi wazidi kupewa. Kwa hivyo ipo haja watu wa ZRA kupita katika kila shehia kutoa elimu hii ya lipa kodi.
Mwanzo mgumu, na kama mwanzo ni mgumu, lazima itokezee watu waanze kuichuni na kuingiza wanakotaka wao. Lakini kama nguvu za masheha zipo na zitafanya kazi kulingana na harakati za masomo ya leo hayo tunayopata na formula yenyewe hasa nini tumfaze rais wetu, tunamsaidia hili halianguki chini na wala halitokutokezea mtu kufanya kwamba pawe na dosari.